Wewe ni nani? Sawa. Mimi ni software engineer kwa mlengo wa kusudi, lakini pia mimi ni mwimbaji kwa maana ya mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini sana sana kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili mimi ni worshiper. Ni kitu ambacho nikiwa nakifanya na nakifurahia zaidi kuliko vitu vingine. So mimi ni software engineer. Yeah, kwa jina Dickson Agustino Steven. Naweza nikajitambulisha hivyo kwa ufupi sana. Lakini swali la pili ni kitu gani watu hudhani kuhusu wewe wanapokuona na kubadilisha mtazamo baada ya kuishi na wewe? Sawa. Ni kitu gani watu hudhani kuhusu wewe wanapokuona na kubadilisha mtazamo baada ya kuishi na watu? Bwana, wanadhani mimi ni jamaa fulani very serious. Yaani kila hiyo concern nimeipokea kwa watu wengi. Kwa namna wanavyoniona, wanadhani mimi ni mtu fulani very strict, very serious. Though na vitu ninavyoviamini na vitu ninavyosimamia. Na watu wanabadilisha mtazamo baada ya kuishi na mimi na kugundua kwamba mimi ni mcheshi. Siko hivyo too serious kama watu wanavyonidhani. Kwa hiyo watu wengi kwa nje waga wanadhani labda mimi ni mtu fulani very strict. By the way, kuna vitu ambavyo mimi ninaviamini kwenye utendaji wa kazi. Napenda mtu ambaye yuko very serious. Sipendi watu ambao wana niseme wana yani sipendi watu ambao hawajitoi kwenye kufanya kitu unapokuja swala la kazi. So unapokuja swala la kazi niko very serious. Unapokuja swala la huduma niko very serious. Lakini kingine ya niko hivyo kwa ufupi. Kwa hiyo watu wakija wakiwa wananitazama kwa nje wanadhani ni jamaa fulani ambaye yuko very strict, kax. Haiko hivyo. Je, wokovu unatawanyikaje kwenye kila eneo la maisha yako? Yeah. Wokovu, ukizungumzia wokovu maana yake ni kuokolewa. Labda niseme hivyo. Kwamba kuna eneo nilikuwa naliendea ambalo lilikuwa ni hatari pasipo kujua, lakini kwa msaada wa Mungu natolewa kutoka kwenye lile eneo ninaloenda la hatari kuja kwenye eneo sahihi. Kwa kifupi, mwanadamu hana mchango wowote kwenye wokovu. Yaani kusema kwa maana kwamba hakuna kitu ambacho tumefanya kujisaidia. Ni Mungu ametusaidia moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nimeokolewa. Kwa hiyo nikiitawanya kwenye maeneo ya maisha, maana yake kuna tabia ambazo mtu ambaye ningekuwa sijaokoka ningezifanya, lakini kwa sababu nimeokolewa kutolewa pale. Kwa hiyo kwenye mlengo wa tabia, Mungu amebadilisha tabia. Tukija kwenye masuala labda ya kuelekea mambo ya uchumi, kuna namna ambavyo watu ambao hawajaokoka wao wanafanya. Lakini kwa sababu ya wokovu umegusa maeneo yote ya maisha yangu, hata kwenye eneo la uchumi kuna namna nimeokolewa. So siendi kama watu wengine wanaofanya. Mfano, watu wanaamini mtu aliyefanikiwa sana kwenye uchumi hawezi kutumia nguvu za Mungu. Lazima kutakuwa na vitu viwili vitatu amevifanya ambavyo wanadamu wengi wanaamini. Lakini kwa sababu ya kuokolewa na kwa sababu ya wokovu, kuna vitu tunafanya ambavyo vinatupa principle sahihi ya namna ya kuenenda. Kwa hiyo ukipeleka wokovu kwenye eneo la uchumi, maana yake kuna namna ambavyo Mungu anafundisha uchumi unatakiwa kuwa. Kwa hiyo nimeokolewa kwenye eneo hilo. Nikizungumzia kwenye masuala ya career, ni kwamba ninavyofanya, ninafanya kwa sababu baada ya kuokolewa Mungu amenifundisha kwamba lolote mkono wako upatalo kulifanya, lifanye kama unafanya kwa Bwana. Kwa hiyo nikiwa nafanya kwenye career, ninafanya nikiamini kwamba ninafanya kwa Mungu. Kwa hiyo kuna maeneo mengi sana ambapo wokovu nimeutawanya Kwa maana ya concepts, yeah. Yaani kwa maana ya namna unavyoishi kwenye hayo maeneo ambapo yananisaidia mimi kutumia neema ya wokovu kwenye hayo maeneo kufanya vizuri. Swali lingine nasema, je, unawezaje kudefine experience yako ya maisha kiujumla? Nikizungumza kiujumla, experience yangu ya maisha imekuwa, sasa sijajua huyu mtu alikuwa anamaanisha nini, lakini nikidefine experience naweza nikasema kiujumla ni experience nzuri. Yapo mambo ambayo yametokea ni magumu, yapo mambo ambayo yametokea ni mepesi, yapo mambo ambayo yametokea ambapo mimi nikirudi nyuma nikatazama naona Mungu alikuwa na sababu hayo mambo kutokea. Mambo mabaya actually kwa mtazamo wa kibinadamu tunaona mambo mabaya, lakini yameacha funzo kwamba hichi kitu hutakiwi tena kukifanya. Mambo mazuri yamenipa motisha ya kuendelea mbele kwamba kitu unachokifanya ni kitu sahihi. Kwa hiyo sichukulii mambo mabaya kama jambo baya, nachukulia mambo mabaya kama somo na funzo. Yeah. Inakuwa ni vibaya zaidi kama umepata experience ngumu afu ukarudia tena kwenye the same experience, hapo unakuwa hamna kitu ulichojifunza. Kwa hiyo kwa ujumla mimi kwenye maisha yangu nime experience vitu vingi vizuri, vitu vingi vibaya, lakini vitu vibaya navichukulia kama funzo na vitu vizuri navichukulia kama motisha ambayo nimepata mimi kuendelea mbele. Swali lingine alikuwa anasema, je, kuna kitu gani unachojutia kuwa ulifanya kwenye maisha yako na unatamani usingewahi kukifanya? Kama kipo elezea. Okay. Kitu ambacho nilikifanya kwenye maisha yangu na sio kwamba nakijutia in such, sio kwamba nakijutia in such, sio kwamba nakijutia, sio niiwekeje, lakini ni kwamba kwenye maisha yangu one of the kitu ambacho nimekuja kugundua kwamba kimekuja kunicost sana ni kuwaamini watu kwa urahisi zaidi. Yaani nilikuwa mtu mwepesi sana kuamini watu. Sasa sio kwamba nakijutia, ni kitu ambacho kimenifundisha kwamba usiwe mwepesi sana kuamini mtu. Mpe mtu muda wa kumwamini. Na kitu ambacho ninaweza nikasema kwamba sina majuto guys kwenye maisha yangu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ninajutia. Kwa hiyo hakuna majuto ambayo mimi ninajutia. Sawa. Japokuwa nadhani huyo alikuwa anafikiria kwamba kutakuwa na kitu ambacho ninakijutia, hapana. Lakini kitu ambacho kwangu nimekiona kama weakness ambayo inaweza kusababisha majuto kwa mtu mwingine ni kuamini watu kwa wepesi, kwa haraka. Hapana, hutakiwi kumwamini mtu kwa haraka sana, kwa sababu watu wanatofautiana. Mtu mmoja anakuwa anaamini vitu kivyake, mwingine anaamini vitu kwa namna nyingine. Kwa hiyo hivyo. Lakini kingine mtu alikuwa anauliza, je, ni kitu gani haujutii kuwa umekifanya? Katika kitu ambacho sijutii kukifanya, ni mimi kuwa software engineer. Yaani hicho kitu sijutii kabisa kwenye maisha yangu. Siku moja nilikuwa nasikia mtu mmoja anasema najuta sana kusoma udaktari. Najuta sana kusoma udaktari. Kwa hiyo yaani hichi kitu sijutii kabisa. Na kingine ambacho sijutii kwenye maisha yangu, sijutii kuwa informatics. Yaani sijutii kabisa kuwa informatics. Ni kitu ambacho kila siku namshukuru Mungu kwa kuwa informatics. Nimejifunza vitu vingi, nimekutana na watu wengi na nimejifunza vingi kutoka kwa watu. Mimi ni mtu ambaye kama mtu ni mtu ananizidi kitu, nakubali kwamba amenizidi. Kwa hiyo nakaa najifundisha, najifunza.
Kwa hiyo katika kitu ambacho ninakifurahia mimi na sikijutii ni kuwa software engineer. Hicho naona kabisa ni kitu ambacho kimekaa kwenye maisha yangu moja kwa moja. Mwingine anauliza, uliwezaje kuwa na hakika kuwa kuimba ndo sawa. Sikutegemea hili swali. Uliwezaje kuwa na uhakika kuwa kuimba ndio kitu Mungu amekuita kufanya? Kuna kitu watu wanachanganya. Watu wanadhani ukiwa unafanya kitu Mungu amekuita kufanya. Wakati kitu ambacho unaweza kuwa unakifanya kinaweza kuwa ni part ya safari yako kwenye maisha. Labda niseme hivi, unaweza ukawa unafundisha watu vizuri sana, lakini sio kwamba Mungu amekuita kuwa mwalimu. Hicho kitu inabidi watu tujue namna gani ya kutofautisha. Lakini mimi ninaona kwenye safari yangu, eneo ambalo ninamtumikia Mungu kwa uhuru zaidi ni eneo la kuimba. Na naona ni eneo ambalo mbali na kuimba ikagusa maisha ya watu, inanisaidia mimi pia kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo ninaweza nikaona huu ni wito kwa ajili ya maisha yangu binafsi. Yaani upo kwa ajili ya kunitengeneza mimi. Na hata nikiwa ninaimba ninajaribu kuonyesha namna gani Mungu anagusa moyo wangu moja kwa moja. Kwa watu ambao wameniona nikiwa ninahudumu watakuwa mashahidi. Saa zingine huwaga siangalii hali za watu. Yaani saa zingine huwaga naangalia mimi kitu gani Mungu anakifanya kwenye maisha yangu. Kwa hiyo wito wa uimbaji, naweza nikasema kwamba Mungu ameuweka ndani yangu kwa ajili ya kunitengeneza mimi. Actually kuna maisha fulani ambayo mimi nimeishi ya nyuma huko. Maisha fulani ya upweke, na hii ni kutokana na vitu fulani fulani vya maisha. Maisha yetu kama naweza nikasema kwamba saa zingine unaweza ukawa unaishi unatamani baadhi ya vitu vifanyike kwenye maisha yako lakini haviwi. Labda niweke hii inaweza ikasaidia watu. Mimi nimekuwa na mzazi mmoja kwa maana ya mama. Kwa hiyo nimekaa naye kwa muda mrefu sana. And kuna namna fulani kwenye malezi unaweza usiwe naye pamoja, unaweza akawa uko mbali. So muziki ulikuwa ni kitu pekee ambacho kilikuwa kinaweza mimi kuni comfort. Yeah, nimeanza kuimba muda mrefu. Na muziki umekuwa ni kitu ambacho nikiwa ninakifanya namsikia Mungu akizungumza na mimi. Ndio maana mtu akisema kwamba umeitwa kwenye huduma ya muziki, naona hichi kitu kilikuja kwa ajili yangu, ambapo tunapozidi kuishi kinatengeneza nafasi kwenye maisha ya watu wengine. Lakini kuna scenario ambazo nilikuwa napitia na kuwa very lonely. Muziki ni kitu pekee ambacho nilikuwa nikiimba naona Mungu akinisaidia kabisa kwenye maisha yangu. Nilikuwa namuona Mungu akizungumza na mimi. Ndio maana ninapenda sana kuimba, ninapenda sana kuimba. Na ni kitu ambacho kimenisaidia hata nikiwa kwenye struggles zangu tofauti tofauti. Nikiwa naimba nasikia Mungu akinifundisha, akinisaidia moyoni moja kwa moja. Kwa kusema kwamba nimeitiwa hilo eneo, mimi naona Mungu aliiweka ndani yangu kwa ajili yangu, anisaidie. Kwa sababu kama nisingekuwa na hicho kitu cha kufanya, sijui ningekuwa wapi actually. Kwa sababu mimi saa zingine nikipitia changamoto, nisikudanganye eti kwamba huwaga ninaomba sana. Hapana. Muziki ndio kitu pekee ambacho kinageuka kuwa maombi kwangu. Kwa hicho kitu kilikuja ndani yangu na Mungu amekuwa akinifariji sana kupitia muziki. Kwa hiyo namtukuza Mungu ninapoimba, watu wengine pia wanapokea uponyaji, watu wengine pia wanaguswa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwangu Kumwambia mtu kwamba Mungu anaweza akakuponya kupitia mziki kwa ni rahisi sana, kwa sababu mimi nimeona Mungu akizungumza na mimi na akinisaidia kupitia mziki. Okay. Swali lingine ameuliza ni nini unachoona kinakutofautisha na wengine na kwa nini? Okay. Nini unachoona kinakutofautisha? Okay. Sasa hapa nisijisifie. Mtu anaweza akasema wewe mtu mbona kama anajiinua sana. Mimi kitu ambacho kinanitofautisha mimi na watu wengine, mimi kuna vitu ninavyoviamini na vinanisaidia. Kitu cha kwanza ambacho mimi ninaamini, mimi siamini katika bahati guys. Yeah, najua watu wengine wanaweza akasema hivyo. Na nitaelezea kwa nini. Mimi siamini katika bahati, ila mimi naamini kwamba bahati ni fursa iliyokutana na maandalizi. Kwa hiyo chochote kile ninachokifanya, mimi nafanya maandalizi ili wakati utakapokuja unikute nimejiandaa. Nadhani hicho ndio kinachonitofautisha na watu wengine. Kuna watu wanadhani kwamba vitu vitatokea kwenye maisha yao ni kwa sababu vimetokea accidentally. Hapana. Mfano, tukitangaza nafasi za kazi za watu waliosoma labda software engineering, tuite bahati ikiwa ameapply mwalimu na akapata. Hapo tuite bahati. Lakini kama inamhitaji software engineer ambaye amesoma software engineering apate hiyo, sio bahati. Hiyo ni fursa ambayo imekutana na maandalizi. Na ukitaka ujue kwamba ni fursa iliyokutana na maandalizi, sio software wote watapata. Kuna ambao watakosa kwa sababu maandalizi yao yako chini ya kiwango. So mimi ni mtu ambaye cha kwanza siamini katika bahati, ila naamini katika maandalizi. So hard work. Nadhani hicho ni kitu ambacho kinanitofautisha na mtu mwingine. Kingine ambacho kinaweza kinanitofautisha na watu wengine, mimi mpaka uwe rafiki yangu umequalify vitu vingi sana. Yeah, umequalify. Mimi ni mtu ambaye niko makini sana kwenye kuchagua marafiki. Sio kila mtu ni rafiki yangu. Yeah. Kuna mtu mwingine anaweza akasema kwamba Brother Dickson tunaongea naye. Naweza nikaongea na wewe lakini sio rafiki yangu kabisa. Kwa sababu urafiki it's more than kuongea. So kingine pia mimi niko very, yani niko makini sana kwenye kuchagua marafiki. Kitu kingine mimi ni mtu wa, naweza nikasema mimi ni mtu wa ratiba. Kama kitu unachokifanya, kwa mfano kama unataka kufanya kitu na mimi na hakipo kwenye ratiba yangu, kwa kweli sina excuse. Mpaka kiwe ndani ya ratiba. Kwa nini ratiba? Kwa sababu kama nilivyosema before, nimekuwa katika mazingira ambayo nilikuwa naishi hivyo kipeke yangu peke yangu mara nyingi. Kitu ambacho kilinisaidia sana ni kuwa na timetable. Kwa sababu ukiwa kipeke yako peke yako sometimes unaweza ukafanya chochote wakati wowote na mtu yoyote, kwa sababu hakuna mtu anayekufuatilia. Kwa ratiba ilinisaidia. Yeah. Lakini kitu kingine ambacho mimi kinanitofautisha na watu wengine, japokuwa vinaweza vikawa vingi, kitu kingine ambacho mimi kinanitofautisha na watu wengine, kitu ambacho ni mojawapo ya naweza nikasema ni strength yangu. Mimi ni mtu ambaye ukinipatia kusimamia kitu na uwezo wa kukisimamia mpaka ikafika mwisho. Otherwise mimi sijataka kukifanya. Labda niwe sijataka kukifanya. Nikikusudia jambo namshukuru Mungu huwa linakuwa. Plan, naweka plan, naweka mikakati mpaka linafanikiwa. Najua kuna mtu anawaza anasema wewe unapanga na Mungu anapanga. Ni kweli. Yeah, ni kweli kwa namna moja au nyingine. Lakini nimepanga mipango kadhaa, mingi imefanikiwa, mingi haijafanikiwa. Sio kwa sababu Mungu alikataa, ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka kunifundisha kitu. Mimi sidhani kama unapotaka jambo jema Mungu anakuwa kikwazo, sidhani. Mungu anakuwa ni sehemu ya kukusaidia kufanya. Unapofeli anakuonyesha kwamba hapo umefeli, umefeli kwa sababu moja, mbili, tatu. Lakini kitu kingine, swali lingine anasema Kama unaweza kurudi nyuma kwenye muda na kujishauri ulipokuwa na miaka 18, ungejishauri nini? I say, kitu ambacho ningejishauri sana juu ya habari ya uwekezaji. Ningejishauri juu ya habari ya kutafuta maarifa. Ningejishauri juu ya habari ya kuwa na bidii katika mambo yote. Yaani ningejishauri vitu vingi. Ningejishauri katika vitu vingi sana. Kwa sababu gani nasema hivyo? Watu wengi wakiwa na umri wa miaka 18 huwa wanajionaga watoto. Na hiyo ni kwa sababu ya familia nyingi za Kiafrika jinsi zilivyo. Kwa hiyo unakuja kujikuta ukiwa na miaka labda 21, 22, 23, 24, 25 ndo unaanza kusema okay, nataka niwe serious kwenye maisha yangu. Natakiwa nipange vitu, natakiwa niweke timetable, natakiwa nichague marafiki kwa umakini. Sasa hapo unakuta ni baada ya ajali kibao. Unakuja kugundua kwamba haya nimepoteza vitu vingi. Baada ya ajali nyingi sana unakuja kugundua umepoteza vitu vingi. Lakini ningerudi nyuma baada ya miaka 18, ningekuwa more selective. Nisingepoteza muda. Nisingepoteza muda. Yaani cha kwanza ningejishauri vitu vifuatavyo. Najua nimeshavizungumza. Cha kwanza ningejishauri vitu vifuatavyo. Cha kwanza, dunia haina huruma. Kwa hiyo usijihurumishe kwa watu, usijitie huruma. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, unatakiwa uwe serious na maisha yako, kwa sababu hakuna utakayemlaumu utakapofeli. By the way, kwenye kufaulu watu wengi wanakuja, ila unapofeli kila mtu atakunyoshea kidole. Cha tatu, uchaguzi wa marafiki. Cha nne ni kuongeza focus na vitu unavyoviamini. Kwa nadhani ningejishauri hivyo. Swali lingine ni kwamba ni nini unaona ni kizuizi kikubwa kinachozuia vijana wengi wa leo kuokoka? Ni maisha yetu sisi tuliookoka. Yaani sisi tuliookoka kuna maisha fulani tunaishi ambayo yani maisha ya kitoto sana maisha. Na hayo ndio yanasababisha vijana wengi hawaokoki. Alafu kingine, tuna mitazamo fulani juu ya habari ya wokovu ambayo watu wakitutazama, mtu anasema kama wokovu uko hivi, mimi bora nisiokoke. Bora siokoke. Kingine, vijana wengi hawaokoki kwa sababu sisi tunaishi maisha ya udini, sio maisha ya wokovu. Mimi dhehebu fulani, mimi dhehebu fulani, mimi dhehebu fulani. Unakuta mmekaa pamoja lakini mtu anasema mimi dhehebu fulani siwezi kuongea na mtu wa dhehebu fulani. No, hapo tunakosea. Wale watu ambao hawajaokoka na watu anasema kama wao kwa wao wanazozana hivi, sisi ni kina nani? Hivyo. Kwa hiyo maisha yetu sisi ndio wanaofanya vijana wengi hawaokoki. Yeah. Saa zingine kuna vitu ambavyo tunavifanya ni kwa sababu tu ya kukosa maarifa. Kwa mfano kuna watu, kuna mtu haokoki akiamini kwamba ukiokoka unakuwa maskini. Kuna mtu anaamini, kuna mtu anasema siwezi kuokoka kwa sababu unaona watu wengi waliookoka hawana maisha yanayoeleweka. Hii ni kwa sababu hatuishi kama wana, hatuishi kama wafalme duniani. Tunaishi kama watu fulani tu hivi wa ovyo ovyo, bila mikakati, bila mipango. Swali lingine hapa nasema kama kuna mambo matatu kijana yeyote anatakiwa kuwa nayo katika ulimwengu wa sasa ni yapi? Yaani hayo mambo matatu kwa kuwa ni matatu. Kwa kuwa umesema matatu sawa. Mambo ambayo kijana anatakiwa kuwa nayo katika ulimwengu wa sasa. Cha kwanza ni maarifa. Yaani hufanikiwi kwa sababu tu una taarifa chache kwenye jambo hilo ambalo unalifanya. Kama unafanya biashara, hautoboi kwa sababu biashara una taarifa chache kuhusiana na kitu unachokifanya. Kama ni eneo la uongozi, una taarifa chache kuhusiana. Kwa hiyo tujitahidi sana kutafuta maarifa ili tuwe na taarifa za kutosha. Kingine, jambo lingine ambalo kijana anatakiwa kuwa nalo mbali na maarifa ni uchaji. Kwa sababu neno la Mungu lenyewe linatuambia kwamba Hivi vitu vyote ambavyo tunaviona vipo duniani, chanzo chake kilitokea kwenye vitu visivyoonekana. Hiyo inatupa picha kwamba ili mimi niwe mkuu lazima niwe na supernatural power ambayo naitegemea, ambayo itakuwa na withdraw things from maeneo yasiyoonekana na kuyaleta kwenye maeneo yanayoonekana. Kwa hiyo Mungu, yani Mungu ni kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho kama kijana. Utafanya kazi, utakutana watu wana miungu yao. Utafanya biashara, utakutana na watu wana miungu yao. Utakutana na labda unataka kufanya chochote kile unachotaka kukifanya, utakuta watu wana miungu yao, watu wana vitu wanavyoviamini. Kwa hiyo kijana, mbali na maarifa, hakikisha una Mungu. Hakikisha una sehemu ambayo unaweza ukaenda ukiwa umeishiwa nguvu kabisa na uka withdraw power ili ukaendelea kusustain. So maarifa, Mungu. Kitu kingine cha tatu kijana sasa hivi ambacho anatakiwa kuwa nayo ni nidhamu. Nidhamu naweza nikasema hivi, passion itakusaidia kufanya kitu unachokipenda. Nidhamu itakusaidia kufanya chochote chenye maana kwenye maisha yako. Kwa sababu hata ukiwa na passion lakini kama hauna nidhamu, hakuna mahali unaenda. Kwa hiyo maarifa, Mungu, kuwa na nidhamu itakusaidia. Nidhamu, namna unavyoishi, namna unavyoongea na watu, namna unavyoongea na mtu aliyekuzidi na ambaye hajakuzidi, namna ambavyo unawachukulia watu kwa uzito. Sasa hivi vijana kwa kuwa tuko level moja, saa zingine unakuta uko level labda hizi age mate, ukuta mtu hathamini kitu ambacho mwenzake anacho, anamchukulia tu kawaida kawaida. Alafu baada ya miaka kadhaa mbeleni unajikuta yule mtu uliyemchukulia kawaida kuna kitu amefikia, lakini kwa sababu tu ulikuwa unamuona ni mtu wa kawaida, inakuwa it's too late. Kuhakikisha una nidhamu ya kutosha ya hali ya juu, very disciplined, itakupeleka somewhere. Ongea na watu vizuri, ishi na watu vizuri bila kujali ni nani na unamfahamu kivipi. In fact, mtu unaishi naye umfahamu. Tunaishi naye umfahamu. Unaweza tu ukawa unamuona tu someone, lakini kwa sababu kila mtu kwenye maisha yake kuna kitu amebeba ambacho kuna sehemu kinakupeleka. So nashukuru sana, naamini kwenye haya maswali kuna kitu umekipata na